Mama. Umelala mama? Pole.
Asante. Nimechoka maana nimetoka zangu vikoba huko. Nimechoka, nimefika hapa nikasema ngoja nijiegeshe kidogo. Vichwa la usingizi moja kwa moja. Karibu.
Shakaribia.
Vipi, kwema huko?
Hata sio kwema.
Kwa nini?
Hivi mama, Baraka umemfunza kuwa kila mwanamke atakayemwona ni kumzibua tu. Mama, Baraka kanipiga, Baraka kanizalilisha. Kisa tu nimeenda kumwambia ukweli. Kaona nimemkataa mwanamke wake kuishi naye, kaamua kuishi na mwanamke wake mjamzito. Hivi mama, Baraka ananichukuliaje?
Kwa hiyo Baraka kashindwa kunisikiliza. Kamleta kwako haitoshi. Kamleta kwangu haitoshi. Na nimemwambia kabisa yule mwanamke wake sitaki kumwona kama kwenda kuishi naye.
Mama, pika pakua. Nimeenda pale kumwambia kanitukana wewe, kanijazia nzi ko mtaani kwake. Mama kanipiga. Ni Baraka kunipiga mama.
Kwa Baraka kafika hatua hiyo kukupiga?
Kanizibua, yani kanizibua kama anijui mama kweli.
Nyamaza usilie. Umeelewa? Wewe jikaze, mimi nitajaribu kuongea naye. Mimi nitalivalia njoga swala hili. Nitamkomesha yeye na huyo mwanamke wake.
Yaani mama fanya kwa haraka, mimi nahisi nitauawa. Yule mwanamke tu mshamba mshamba ndo anifanya mimi ni mama inaniuma.
Kama nilivyokuambia, kwa nini mvumilivu? Sawa. Mimi Baraka anashindwa kunisikiliza. Asiponisikiliza mimi nitamsikiliza nani? Nitaongea naye, yani nitaongea naye, nitaongea naye, nitaongea naye. Hii nitaongea naye kwa mara ya mwisho tena nitamtilia mkazo.
Mama, Baraka
Asiponielewa ataenda kumtafuta mamake mwingine.
Maso kwa Baraka. Yaani kinachoniuma kunipiga, kanipiga, ninaonyesha mapenzi yangu ya dhati yote.
Sasa mwanangu, Pole.
Mwili wote mchungu kani.
Lakini kupigana katika mapenzi pia ni kawaida. Unajua kama wanawake wa Kikuli wasipopigwa wanajua hawapendwi.
Haso kwangu.
Nakutania bwana. Usilie bwana, usilie. Kama nilivyokuambia ile swala mimi nitalivalia njuga. Usilie. Ukilia unajionyesha udhaifu kwa mwanaume. Umenisikia Mina? Usilie. Yaani anakufanyia vituko mwanamke ambaye mimi nampenda. Yaani huyu Baraka nitamuonyesha yeye na mwanamke wake. Atanijua mimi ni nani. Umenielewa vizuri? Nitamnyoosha yeye pamoja na mwanamke wake. Hivi Baraka namchekea hajanijua vizuri eh?
Sawa mama. Yaani mwili wote unaniuma hapa. Mimi hata sitaondoka, nabaki hapa hapa. Mimi naogopa naweza taka nivamia barabarani tena akanipiga. Mama kanipiga.
Usiondoke, baki hapa hapa.
Ni mapenzi basi.
Karuti.
Mambo vipi ndugu yangu?
Kama kawa.
Uko kwenye kipindi chako na
Kama kawaida.
Mume wangu, unakumbuka nilikwambia kwamba nimeibiwa? Mtu mwenyewe alioniibia ni huyu hapa. Huyu ndio muhusika alioniibia vitu vyangu barabarani.
Sawa, ni mke wangu huyu.
Ndio huyo huyo. Yaani alijifanya kwamba ni mchungaji, nikaenda nikatoa sadaka kidogo, akanivizia uchochoroni, akaenda akaniibia hela zote. Nikarudi nyumbani sina hata hela wala si.
Taratibu basi. Kwangu tunavunjiana heshima. Huyu rafiki yangu mimi. Mimi huyu namfahamu fika. Mimi huyu tumesoma wote. Sio unanielewa? Sasa unaponiambia kwamba alikuibia afu mchungaji. Hivi kaka, unajua nimekuja kugundua kitu. Unajua hata nilipompelekaga yule mshikaji akaanza kusema mchungaji, wanakutabiria.
Si ndio?
Wanakutabiria mwanangu.
Hebu naomba unisikize kwa makini. Mimi sitani, niko serious. Huyu bwana ndo alioniibia hela na simu. Yaani ile siku nilipokuambia kwamba nimekutana na mchungaji akanitingia vichochoroni akaniibia. Mtu mwenyewe ndio huyu. Alafu kingine mimi nina akili timamu, siwezi nikamkurupukia mtu from nowhere nikamwambia ni mwizi.
Jamani, jamani, we mama wewe, muogope Mungu. Ili jua lote la wake hivi kweli ushindwa kumuogopa Mungu wewe? Hivi kweli mimi na uchungaji wapi na wapi? Ndugu yangu wewe unajua vizuri mimi na uchungaji wapi na wapi?
Ndio.
Sasa inakuwaje huu uchungaji unatoka wapi?
Wewe kaka, hebu kuwa hata na mshipa wa aibu.
Hivi haunionee hata aibu?
Tunamaliza. Leo tunamaliza. Yaani nishajua yaani ni mchezo gani unanichezea. Yaani wewe unanichezea mchezo. Yaani hiyo pesa umehonga, alafu unakuja kuniambia mshikaji wangu ndo amekuibia, si ndio hivyo? Kwa hiyo mimi sina akili.
Mume wangu ndio huyu huyu. Mimi nina akili timamu lakini
Mbona unang'ang'ania rafiki yangu kama ni mwizi? Yaani huyu mimi namfahamu kazi anafanya. Dalali, yaani ukitaka viwanja, ukitaka nyumba, ukitaka chochote anakupatia yeye. Lakini sasa hajawahi kuiba, alafu hajawa mchungaji. Huyu toka lini anavaa suti? Huyu anaweza akavaa suti. Hebu mtazame jinsi alivyo jamani. Huyu anaweza kuwa mchungaji.
Kwa mume wangu unanipiga mimi kwa sababu ya huyu mtu ambaye haeleweki, hana mbele wala nyuma. Alafu isitoshe mimi nakwambia kweli kuhusu huyu, wewe unakuja unanipiga kwa sababu ambazo hazieleweki sawa.
Nakuongeza kofi.
Piga la kushoto.
Nitakuongeza.
Haina shida, mimi naondoka.
Nitakuongeza.
Nenda bwana, kwenda wewe. Wewe akutake nani bana? Achana naye huyo kaka. Unajua wanawake hawa.
Sasa unaenda wapi? Tulikuwa tunaenda huko.
Achana naye kaka, afu sikia, kampe talaka bana. Mtu mwenyewe mfupi mfupi tu hivi. Kape talaka huko.
Wewe ushauri au? Wangu, unajua tulichokuwa tunakizungumzia sio hiki cha kuachana mwanamke. Nimwache mke wangu nikuoe wewe.
Ah, sasa tunaenda mbali. Unioe tena masuala ya kunioa wapi na wapi ndugu yangu? Ndevu zote hizi kweli?
Sikiliza mwanangu. Hapa tayari naona navurugwa. Kangu ananivuruga naona anataka kunivuruga. Sikia, kuna issue gani sasa hivi?
Sasa sikia. Mimi natafuta chumba sawa. Kuna wazungu kwa wanatoka Oman, natafuta self nini nini wanaita department, not department about internal is a building people. Twende tukatafute.
No issue za kukadiria na mwanangu.
Mimi nakukata kama mzungu leo, tukishapata tu nyumba baba nakukata kama mzungu.
Na issue za kukadiria na mwanangu.
Twende tuondoke.
Samahani kwa kuchelewesha Bina, maana nilikuwa na wageni nyumbani.
Hilo sio la muhimu kwa sasa. Niambie ulichoniitia.
Okay, fine. Najua niliondoka pasipo kukuaga, ila sio mimi ambaye niliopanga hiyo safari. Ni wazazi wangu ndio ambao waliopanga hiyo safari. Mimi nilikuwa naomba tuendelee na matarajio yetu.
Matarajio? Unazungumzia matarajio gani?
Matarajio ya kuwa mke na mume.
Hivi unachoongea unakisikia kweli? Kwa hiyo ulivyoondoka safarini unategemea utaniacha vile vile ulivyoniacha? Sikia nikwambie. Tena naomba unisikilize kwa makini sana. Ulivyoondoka na mimi nikasahau kila kitu kuhusu wewe. Alafu usichokijua nipo ndipo. Upo? Kuna mtu nampenda, ananipenda. In short tunapendana. Kwa ungeendelea tu na issue zako.
Hey, yeah. Oh, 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 oh. Mm. Dunia, dunia.
Baraka, nilikuwa nakutafuta sana, tena zaidi ya sana, na bora ilivyokuwa vyema tumekutana hapa. Sina maneno mengi sana kuzungumza, ila nataka nikwambie hivi, achana na mpenzi wangu. Sina haja kuelezea ni mpenzi gani, nadhani unamjua. Ni Bina peke yake. Nikisikia una mahusiano naye, basi utanitambua.
Hey mzee, na mashaka sana na wanaume wako. Hivyo utakuwa ni mwanaume unayekojua umesimama au umechuchumaa? Kwa sababu siku zote mwanaume anayejiamini hawezi kukaa na kumsimamisha mwanaume mwenzie na kuanza kumpa onyo kwa ajili ya mpenzi wake. Mimi ninavyokuona mzee, utakuwa hujakamilika kuna mahali.
Bina. Mbona mimi sina time na Bina? Mbali Bina ana shobo na mimi mzee wangu. Unachotakiwa kukifanya ni kuzidisha juhudi za kumshawishi ili aendelee kuwa na wewe. Pengine kuna sehemu unakosea.
Unaonekana siku hizi ushakuwa baba mchungaji. Unatoa maadili na maarifa kwa watu sasa. Wewe unaamua kunitukana mimi? Nakojua nimechuchumaa au nimesimama. Asante kwa matusi. Ila tambua ya kwamba siku yoyote nikikukuta naye Bina, hiyo sura yako nitakavyoifanya, I swear to God, hautoamini.
Sikiliza. Hauna ruhusa ya kunipiga marufuku. Pesa, gari, majumba, hata kama babako ni nani, hata kama mamako ni nani. Sikiliza, hii ni vita ya mapenzi. Hii ni vita ya mapenzi mzee wangu. Aliye na swaga ndo anayeng'oa bebe kali. So karibu kwenye ulimwengu wa furaha ambapo wanawake wenyewe ndo wanakuja.
Unajikuta Salmani au sio? Unajiona ni Salman Khan au vipi? Baraka, mimi sina maongezi mengi. Tutakutana kwenye mapambano.
Nimetengeneza haya matunda ni kwa ajili ya mjomba wangu. Nataka mjomba wangu akizaliwa azaliwe akiwa na afya nzuri sana. Lakini pia mama yake uwe na mashavu. Sio nazaa unakuwa mwembamba.
Baraka bwana.
Hey, kula basi.
Asante lakini.
Ah, usijali. Na mimi nile kidogo.
Kula.
Hiki ndio kilichowaleta hapa. Yaani hapa ili mle, si ndio eh? Kilichokuleta wewe hapa ili kula. Kila siku mimi nakwambiaje? Na wewe ile siku nilikwambiaje? Wewe, si nilikwambia sitaki nikuone na mwanamke? Sikiza nikwambie. Mimi na mwanangu sitaki nikuone tena, kaa mbali na mwanangu. Kaa mbali na mwanangu. Naomba kachukua kila kilicho chako. Maana kwamba sikashindwa, mimi nitakuja kukwambia mimi sasa. Chukua kila kilicho chako uondoke. Umekaa hapa, alokupa mimba hajulikani, kazi kuja kuwapa kazi kaika wenzako, si ndio? Naomba uondoke.
Mama, mama, mama.
Mama nini?
Kuna wakati basi tumie hekima mamangu. Tayari wewe umeshakuwa mtu mzima. Kwa nini unamfanyia hivyo huyu dada?
Baraka. Baraka, nimekuita mara tatu. Wewe kunivua utu kisa huyu. Kabisa leo niona mimi sina heshima. Mimi sina heshima mimi. Kisa hivi vidude vyenu mlivyokuta hapo mnakula.
Basi vilete. Hapa hayo matunda sijakutengenezea wewe. Shika mama kula.
Vidude ndio vinakutoa imani uniambia mimi sina utu mimi. Nimekulea miaka yote ulikuwa mpaka hapo ulipofikia kisa huyu niambia mimi sina utu.
Mama, kama ni laana nipe. Lakini kwa nini usimuonee huruma huyu?
Baraka ilipofikia inatosha. Unanidharau mimi kisa huyu?
Sikudharau mamangu. Ila nakujaribu tu kukuelekeza mamangu.
Kama umeshindwa kuniheshimu mimi, sasa naenda kumwambia babu yako.
Mama! No, usiondoke. Msalaba huu nimeubeba mimi. Hakuna mtu anayejua maumivu yako zaidi yangu mimi. Unachotakiwa ni kunipa moyo mimi na sio kuniacha. Mimi nipo tayari kupitia chochote ambacho kitakachoniumiza ili kuhakikisha afya yako inakuwa sawa na wewe unakuwa sawa.
Hapana Baraka. Nimechoka Baraka. Hivi nitaendelea kukuona ukiteseka, ukigombana na watu kwa sababu yangu mpaka lini? Hiki kitu kinaniumiza sana Baraka. Toka nije kwenye maisha yako, kila mtu hauelewani naye kwa sababu yangu. Ni bora tu niondoke, ili mradi uepukane na hizi adha unazopata.
Huyu ni mama yako. Unafikiria maneno aliyoongea hapa ni mazuri? Sio mazuri Baraka. Ona kama hivyo ameondoka kwa hasira. Unafikiria uko mbele atakuwa anasononeka vipi? Naomba tu yaishe Baraka. Nielewe ukaniruhusu mimi niondoke hapa kwako. Nakuomba Baraka, niache tu niondoke.
Sofia, naomba usiondoke. Mama yangu tu ile ni hasira. Mama yangu aga ni mtu wa tempa sana. Nitakaa naye, nitaongea naye, kila kitu kitakaa sawa. Kwa sasa hebu tulia. Kwa sasa hebu acha kuumia, kwa sababu unapokuwa huko sawa, hata mjomba wangu anakuwa na yeye unamtengenezea matatizo.
Nashukuru sana Baraka. Najua umenitoa mbali mpaka kufika hapa. Unanipa mahitaji yote. Lakini hiyo isiwe sababu ya wewe kupata shida. Isiwe sababu ya wewe kugombana na kila mtu.
Nikwambie kitu. Nipo tayari kumpoteza mtu yeyote kwa ajili yako. Nipo tayari kusacrifice chochote kwenye maisha yangu special for you.
Lakini mimi sio ndugu yako. Wala si chochote kwako Baraka.
Nisikilize, yaweza kuwa usiwe ni ndugu yangu, lakini kwako mimi napata baraka, na ndio maana toka nimejuana na wewe Mungu kanifungulia milango ya baraka, napata hela. Natoka nimekutana na wewe, maisha yangu unaona kabisa na mwelekeo, napata 200 300, na kuahidi kila kitu kitakuwa sawa. Kuwa na amani.
Hey, yeah. Oh, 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 oh. Dunia, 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 oh dunia,